Kutoka kwenye kiwanda cha burudani nchini Tanzania, by the way, meza yetu ya entertainment discussion na stori zote kubwa ambazo huwa tunahakikisha na tuna uhakika ya kwamba tunafanya kupita nazo Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Listi kama inazidi kuongezeka hivi, lakini ndo tunahakikisha tunazidi kupanga madini ya uhakika yaweze kukufikia. So hakikisha na leo unaachia comment yako, kwa sababu mimi kama mimi niko na masikitiko ya kutosha sana sana sana, by the way, kwa sababu moja kati ya legend naweza nikamuita hivyo, au mtu fulani hivi ambaye anafanya mziki mzuri sana wa kiharakati, mziki fulani amazing, ni kama ametangaza kuacha mziki. Huu upepo ulianza kwa mtoto wa kike Vanessa, na akaacha kweli, amemaanisha kaingia kwenye mapenzi tunaona. Lakini pia pointi ya pili, ndugu yetu bwana naye ndo hivyo tena, Roma Mkatoliki. Speaking of him, ni kwamba kama kadedicate hivi miaka 13 ya sanaa, na wimbo wake wa kwanza aliutoa mwaka 2007, na alichotuambia ni kwamba wakati wowote from now anatoa wimbo wake wa mwisho, alafu ndo itakuwa asante kwa kushiriki. So what do you think? Tunasikitika pamoja, alafu mwisho wa siku tunaendelea na mambo mengine. So mimi naitwa Innocent Mashauri, na wimbo mpya ambao tetesi zilizopo ni kwamba atamaliza nao tayari upo kwenye Instagram yake, unaitwa Diaspora, na wimbo ambao amemshirikisha Lady Jaydee, legendary mwingine. So kwa maudhui yaliyoko ndani kiufupi kabisa ni kama kapiga simu kutoka Boston alipo na amempigia mke wake, na mke wake hapa anaonekana mjamzito, na hizi picha zimeanza kutrend tangu jana.
Yeah.
Mke anaonekana kama mjamzito, watu wakaanza kujiuliza ni nini, kumbe bwana ndo maandalizi ya wimbo wa mwisho. Mwanae kaipokea simu, kampelekea mamake, afu mzigo ukakata. So muda wowote tumeambiwa kuanzia sasa nyimbo inatoka, na ikishatoka na ndo anakuwa na sign out kwenye industry ya muziki.
Nimependa comments ambayo Quick Rocka amepita nayo kwenye posti ya mwisho au posti ya pili kutoka hii ya mwisho ambayo ameposti hiyo ngoma kama kitiza fulani cha ngoma yake. Quick Rocka amesemaje? Ibra, naona umeamua kuja na promo ya kitofauti kidogo. Kwa hiyo Quick Rocka ameonekana kama alikuwa anakiona ambacho Roma amekipanga kukifanya.
Na huyu anasikiki.
Yani kwamba hii masuala ya kuacha muziki na nini, na by the way issue imeanzia mbali kidogo hii ya Roma mpaka kufikia kuachia kusema kwamba anaacha muziki. Leo aliposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba issue ya wasanii kufanya show za bure, kwamba show zimekuwa nyingi, wanafanya show ziko powered, lakini wenyewe wanaenda tu kufanya bure, kwamba wanaua game kwa kiasi fulani hivi, kwamba itafikia moment kuambia mashabiki waje kwenye show ambazo itabidi walipe pesa, itakuwa mazoezi hivi, si ndio?
Oh yeah. Sure.
Kwa hiyo ngoma imeanzia kule, imekwenda kwenye kusema anaacha muziki, na saizi ametoa hiyo teaser ya ngoma ambayo inafuata, ndo ngoma ya mwisho baada ya miaka 13 kwenye game.
Anaacha.
Kwa hiyo watu wamecomment watu tofauti tofauti, lakini comment ambayo nimeona nikusogezeni hiyo ya Quick Rocka kwamba promo yake ya sasa hivi ni ya kitofauti kidogo, yani
Unahisi ni kiki?
huenda ikawa ni kiki, kwa sababu hata picha pia zilizokuwa zikitrend za mke wake kuonekana na ujauzito, watu walikuwa wanajaribu kusema kwamba muda mrefu Roma amekuwa yuko nje ya nchi, sasa mke wake ameitoa wapi hiyo mimba?
Mi kwa mimi naona sio kiki, kwa sababu ukiangalia Roma sio mtu wa kiki, yani mtu ambaye kupita pita na kiki tu, kwenda na upepo wa kiki. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona sio kiki, haiwezi kuwa kiki. Kwamba unasema kitu chako. Hata Michael Jackson ukiangalia before hajafariki alikuwa na show yake ya mwisho, si ndio? Sasa lazima kuna kitu, zile preparation zile lazima uziandae, yani uandae maandalizi yako, hata kama unakuja kufanya goodbye, jamani mimi naondoka, ila lazima uweke attention fulani hivi nini nini, ila sio kama jamaa ndo kama kashasema. Sidhani kama Roma ni mtu wa kuja baadaye kutuchenga chenga bana, nilikuwa sijui nini nasema na staff kwa sababu tu nini, mradi ni upandisha wimbo wangu, umeona?
Natamani kama tungeweza kumpata Roma sasa hivi hapa tunavyozungumzia hii swala lake, atunyoshee kwamba ni kiki au kweli ameamua kuacha muziki, kwa sababu yani imeonekana ni posti tatu za ghafla sana, yani posti ya wasanii kufanya show za bure, alafu posti ya yeye kuacha muziki na teaser ya ngoma yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimefuatana, na kuna shabiki mmoja hapa nimeona amecomment, ameandika hizi kiki hizi zitatuua.
In case ni kweli Roma anaacha mziki, unahisi tutamisi nini kutoka kwake? Ama kitu gani kitapungua kwenye industry ya Bongo Flava Tanzania?
Nitamiss zile harakati zake alizokuwa akizifanya, au muziki ambao ilikuwa kama storytelling fulani hivi, yani kama ile wanaita majibizano walikuwa wakifanya yeye na Stamina. Ile kitu nitaimiss kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo zenye nyimbo fulani zina mafumbo, nyimbo za kujibizana, wanaongelea wanasiasa, wanaongelea masuala ya mpira kama ngoma yao ya mwisho hii ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga majibizane.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vina make sense wakati wapo kama Rostam. Sasa hii imetushock kidogo kusema yeye anaacha muziki, na inakuwa kama mwendelezo fulani hivi kwamba Vanessa kaacha juzi kati, Roma naye aje kuacha sasa hivi. Hatujui nani atakuwa next kuacha muziki, lakini hizi sio ripoti nzuri kwa kweli, sio ripoti nzuri.
Wa kiume au wa kike hatujui.
Alafu sasa je, mtu kama Stamina sasa hivi atakuwa na hali gani? Unajua kwa sababu Stamina ishazoeleka sasa ni mtu ambaye anapita sana na Roma. Yaani ni Stamina Rostam, kwa hiyo moja kwa moja. Sasa mimi nashindwa kuelewa mtu kama Stamina inakuwaje kuwaje, umeona? Kwa sababu yani combination, yani ukishamtoa mmoja alafu huyu mwingine yani sijui itakuwaje, yani mimi sijui.
Sio mbaya, sio mbaya. Stamina sasa hivi itabidi aendelee kupambana na kina Nacha. Wana combination nzuri pia, wanafanya waendeleze tu.
Anaweza hata kwenye kampeni alifanya peke yake, so anaweza akaendelea tu mwenyewe. Mbona simple.
Yeye anaweza akaendelea tu na ana ngoma zake pia ambazo ziko mainstream, lakini pia Stamina ni mtu ambaye alikuwa mkubwa kabla ya hiyo Rostam, kwa hiyo anaweza aka maintain kwenye game na akaonekana zaidi. Lakini hii ya kuacha muziki kidogo sio good news kwa today, na tunaomba mashabiki kupitia Mwananchi Digital, kupitia Entertainment Discussion, weka comments hapo chini ukiongelea hili swala, wewe unaonaje kwamba Roma anavyoelekea kuacha muziki, hiyo ina picha gani kwenye industry ya Bongo Flava na kwa ujumla kwenye muziki, wewe unaisikiaje kwenye akili yako hiyo?
Wakati tukiendelea na masikitiko makubwa kabisa ya Roma Mkatoliki kuachana na muziki, lakini tabasamu lingine linaenda kwa ndugu zetu Mwana FA pamoja na AY.
Yeah.
Bwana, hela zirudi. Hiyo kauli bwana, yeah, of course kazungumza mwenyewe na ameeleza vizuri kwamba kesi tayari ilishakuwa executed.
Pesa hazirudi.
Sio unanipata vizuri? Nazungumza ki-international, so hakuna undo tena hapo. So zile bilioni 2 point something ni kwamba zilishaingia mifukoni fresh kabisa. Wao nao wanaenda kwenye mahakama ya rufaa, mambo ya kimahakama na kisheria tusiyaongelee sana, lakini kikubwa leo Mwana FA amesikika na kazungumza, ameeleza kiupana zaidi.
Kaongea na media.
Kaongea na media, so tumepata nafasi ya kumsikiliza, tumemuelewa kinagaubaga kwamba pesa wao hakuna utaratibu wa kuzirudisha. Kwa hiyo kama Tigo wanazihitaji basi wakazitafute kwingine, lakini kwa Cellulant wakazichukulia Cellulant.
Kwa wale jamaa waliowapa ngoma wale Cellulant. Sema ingekuwa masuala ya kurudisha pesa kipengele hicho. Bilioni 2 ushazipata, umeshashinda kesi, alafu uambiwe uzirudishe, kipengele kizito sana.
Sio poa.
Na tumeenda gym. Tunarudi kwa Blaza. Blaza kwanza inaonekana ndo mara yake ya kwanza anatumia iPhone. Maana da, muda wote anakesha kesha na Siri, anatutesa na Siri. Siri, what is the number one song trending in the world right now? Siri naye anajibu. Siri naye anajibu. Wah! Sasa Blaza anatutesa na Siri bwana. Eti wa mbili. Wewe kama wewe mwanangu.
Hatutishwi na maroboti mzee.
Yeah.
Lakini Siri kanyoosha kwa sababu ilikuwa kuna ubishani kwamba ngoma sijui nini nini. Sasa mpaka Siri naye ngoma naye ameielewa, ameamua kunyoosha kwamba ndo number one song sasa hivi kwenye kidunia, duniani, yani ndo ngoma ambayo ina trend.
Of course na mimi nimejaribu kuverify japokuwa situmii iPhone jamani, mimi natumia Android, situmii iPhone. Kwa hiyo kuna mtu wangu wa karibu pale anaitwa AJ, akaverify kwenye simu yake ana iPhone, akacheki pale ngoma ikamjibu vile vile. Sasa du balai. Anyway, tunamalizana na hapo Pisikali. Namweka Zuchu, namweka Nandy. Nani Pisikali?
Bana, hilo swali kama gumu alafu kama jepesi fulani hivi, lakini bwana, mimi kwa upande wangu piskali, ukiniuza piskali kati ya Nandy alafu hapo katikati pembeni ukaniwekea Zuchu, mimi nagonja na watoto weupe. Brother, sikufichi.
Aya, aya.
Lakini sasa kati yao wawili wote ni watoto wazuri afu weupe.
Wazuri hapo weupe.
Ila kwa upande wangu ukimweka Nandy hapa pembeni ukamweka Zuchu, bwana Nandy piskali. Nandy piskali.
Nani mstari?
Ukicheki pembeni kidogo mtoto ana jicho, ana nyama.
Unajua Zuchu hana uso wa ladha. Sasa anazungumza ki experience, unajua watu na experience zetu.
Au hana mambo mengi pia.
Alafu mziki umembeba. Yaani unajua kuna vitu na mazingira yamembeba, lakini yani Nandy ana ladha, ana outlooking nzuri, ana muonekano mzuri. So kwenye pisi hapo mimi nadhani waendelee kupambana kimuziki, lakini kwenye masuala ya pisi, ndugu yangu,
Napendaga sana kuwasukumia mashabiki au kuwasukumia wanaofuatilia entertainment discussion.
unaogopa lawama.
Siogopi lawama, ila napendaga na wenyewe watupe wanafikiria nini kuhusiana na Peace Kali. Ukisikia Nandy, ukisikia Zuchu, Mimi naomba mtuwekee comment alafu
Ila Ila tukubaliane kwanza humu ndani nani piskali?
hapa ndani
Hapa ndani. Hapa ndani.
kila mtu piskali anaijua mwenyewe jinsi gani anaiangalia. Mi by the way mi ni Nandy. Mi nitakwenda na Nandy.
Mimi namtafuta mtu ambaye yuko kinyume.
Ino sikashasema yeye yuko na Zuchu.
We! Asubutu mzee wangu, Zuchu mimi nampeleka wapi?
Yeah. Ngoja.
Kwa hiyo sawa, sisi ni mtazamo wetu huo. Huo ni mtazamo jamani. Piskali tunavyo define kwenye akili zetu ndio tumeona hivyo. Kwa hiyo wewe kama mfuatiliaji wa Entertainment Discussion, weka comment yako hapo tuambie piskali ni nani. Au sio? Sisi tutapita nazo kesho. Mimi naomba kesho tupite nazo comment za washikaji.
Nisame wewe Zuchu. Zuchu.
Tumekamilisha na entertainment discussion leo. So una chochote na lolote, please tudondoshee comment yako hapo chini kuhusiana na mapisi, kuhusiana na watu kuacha muziki na vitu vingine kama hivyo. On behalf kwa timu nzima ama crew nzima ya Entertainment Discussion, mimi naitwa Innocent Mashauri, Mr Experience. Till next time, enjoy.